Taarifa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga ambazo zimetolewa pia na ofisa habari wa timu hiyo, namzungumzia Dismas Ten, lakini pia ni kaimu katibu mkuu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na mchezaji ama kuhusiana na wachezaji ambao bado hawajasajiliwa. Nimekuwa nikikwambia mara kadhaa. Amesikika Dismas Ten akizungumza na kusema kwamba watu wapenzi pamoja na mashabiki wa Yanga wakae tayari na wala wasikatae, lakini pia wasikubali, kwa sababu siku ambazo zimesalia bado zinaruhusu ama zinaweza kufanya jambo lolote likaweza kutokea, kwa maana ya kwamba mchezaji yoyote akaweza kusainiwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Hiyo ni utaratibu ama hilo ni jambo ambalo wenyewe kama uongozi wameamua kufanya hivyo, na anasema kwamba kwa sababu walikuwa wakitarajia pengine wachezaji hao ama mchezaji huyo angeweza kujiunga nao mapema, lakini kwa sababu ya mambo mengine ambayo yalikuwa yakiendelea. Kwa hiyo tutarajie siku yoyote kabla ya dirisha hili halijafungwa kwamba kuna mchezaji ambaye atasajiliwa na kikosi cha Yanga. Na Dismas Ten anasema kwamba kocha yeye mwenyewe Mwinyi Zahera amethibitisha kuwa katika usajili ambao umefanywa na klabu yake bado mchezaji mmoja ambaye hajafika na ametajwa kwamba ni nafasi ya mshambuliaji na anatarajiwa kuweza kuingia wakati wote endapo Yanga itafanikiwa kumnasa mshambuliaji huyo, basi suala la usajili litakuwa limekwenda sawa. Na hayo ameyazungumza leo ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Dismas Ten, na ameeleza kwamba mchezaji huyo anatarajiwa kuwasili kwa ajili ya kuweza kukamilisha usajili ambao wataingia naye mkataba ama atakuwa akikitumikia kikosi cha Yanga kwa misimu ambayo atakuwepo. Nimekuwa nikikwambia mara kadhaa kuhusiana na taarifa hizi, lakini pia kwa mujibu wa Dismas Ten alikuwa akisema kwamba hii ni surprise kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuelekea wiki ya Mwananchi. Lakini pia tulikuwa tunafahamu kwamba taarifa ambazo zilikuwepo, ripoti ambazo zilikuwa zikifika ama zilikuwa zikitufikia ni kwamba Yanga tayari imeshakamilisha usajili kwa asilimia karibia 99, na asilimia 1 ambayo ilikuwa imebaki ni kuweza kufanya marekebisho. Lakini Dismas Ten ambaye ndiye mtoa taarifa amekuwa akizungumza swala la wachezaji wawili ambao amesema kwamba kuna nafasi mbili ambazo bado zimeweza kubakia kwa ajili ya kuweza kujiunga wachezaji hao na klabu ya soka ya Yanga. Lakini leo amethibitisha na kusema kwamba hata kocha mkuu Mwinyi Zahera amesema wazi kwamba kuna mchezaji wa nafasi ya ushambuliaji ambaye atawasili hapa nchini Tanzania wakati wote kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo vilikuwa vimekwamisha ama kuna jambo ambalo limeweza kukwamisha mchezaji huyo kutokufika mpaka wakati huu. Kwa hiyo wale ama orodha ya wachezaji wote ambao wapo, anasema kwamba tutawafahamu siku ya tarehe 4, lakini pia ndio siku ambayo watu wote wataweza kufahamu sasa kikosi ama wale wachezaji kuanzia timu ya wakubwa naizungumzia kwa Yanga, lakini pia kwa wachezaji wenye umri chini ya miaka 17 na wachezaji wenye umri chini ya miaka 15. Timu zote hizo yote yatafanyika siku ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo tusubirie ama wapenzi na mashabiki wasubirie kuweza kuona taarifa sasa ambazo zitakuwa rasmi, lakini pia watafahamu wachezaji rasmi ambao kwa orodha ambayo itakuwa imeandaliwa ndio ambao watakuwa na klabu ya soka ya Yanga kwa msimu 2019 2020, lakini pia wale ambao wengine kulingana na mikataba ambayo wanayo tutaendelea pia kuwaona kwa misimu mingine ambayo itakuwa ikiendelea. Hizo ni ripoti ama taarifa ambayo imenifikia kutokea kwenye klabu ya soka ya Yanga na imeripotiwa na ofisa habari, lakini pia kaimu katibu mkuu namzungumzia Dismas Ten. Nafahamu utakuwa na maoni kwenye hili, basi unaweza kuandika, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Mkaribishe na mwingine rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, mwambie ajiunge na sisi kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unaweza kupata notification kwa maana ya ujumbe kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia kwamba kuna taarifa mpya ambayo tumeweza kuichapisha. Fursa bado tunayo, pia unaweza kutangaza na sisi biashara yako ama bidhaa zako, lakini pia unaweza kukuza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano zaidi. Mimi nikutakia wakati ulio mwema, endelea kutufuatilia kupitia hapo Voice Kitaa TV.